Karibuni sana katika tutorial nyingine. Mimi ndugu yako Faraja Euphrase. Kwanza kabisa naomba subscribe katika channel yangu, unaweza ukalike, ukashare na ukacomment. Leo nataka tuangalie kitu kimoja katika namna ya kusave document ambayo unakuwa nayo, lakini hiyo document labda umechukua kwa mtu, unataka kuedit ile ya kwako, iwe ya kwako, lakini ile original pia ibaki. Yani unapo edit document ya mtu, basi na ile nyingine ambayo ilikuwepo isiweze kupotea. Mfano na document hapa ya Microsoft Office, tunaangalia katika Word. Sasa ukiwa na Word kama hii, sasa nataka hii niweze kuedit hii hapa, ni edit kwa jina hii ni ya mtu mwingine, lakini sasa mimi ndo nataka ni edit, lakini hii copy yake isiathirike, manake nikiedit ile ya kwangu na hii ambayo ndo nilikuta iendelee kuwepo. Kwa hiyo kwanza jinsi ya kufanya ili kuepusha kupoteza ile data ambazo ni original au kupoteza taarifa ambazo zilikuwepo hapo awali, unaenda katika menu file, then nenda ukasave kama, nenda save as, save kwa kwenye document au location, unaweza ukasave sehemu popote unapotaka. Kwa sasa hii unibadilishe jina, ilikuwa imeandikwa Likizo Faraja, lakini unaweza ukaandika kitu kingine, labda ni barua, labda barua ya maombi, labda ni ya kazi. Ukasave. Kwa umesave kwenye daily, lakini kwenye document kwa tumesave, kwa una save as. Kwa ukishafanya hivyo, umeona hadi huku juu jina limebadilika, ni barua ya maombi ya kazi, sio ile ya awali ambayo ilikuwa. Kwa hiyo ile ya kwanza ilikuwa ni Likizo Faraja. Kwa hiyo tayari kuna hii ambayo unaona heading yake ni Likizo Faraja, lakini ile nyingine yenyewe ni barua ya maombi ya kazi. Kwa hiyo hii sasa ndio unaweza kuendelea kuifanyia kazi, maana ile nyingine imebaki. Kwa sasa hapa una edit kile ambacho unataka kuedit. Hapo hujaathiri, maana sasa hii unaweza kaanza upya kabisa ukaandika vitu vyako, au ukaedit tu baadhi labda tarehe au na baadhi ya content ambazo ziko humu katika hii document. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo unaweza ukasave as document bila kuathiri uwepo wa ile nyingine ambayo ulikuta, kwa sababu imetokea mtu nimeacha document zangu ukachukua PC then aka edit, kumbe alivyo edit haja save as, ka save, maana yake amebadilisha ile document yangu imekuwa ni ya kwake, lakini sasa mimi nahitaji ile ambayo alibadilisha haikuwepo. Kwa hivi ndivyo ambavyo unaweza ukafanya. Asante sana, usisahau subscribe. Mimi Faraja.